Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu, ni siku nyingine tena ninakupendekezea moja ya mambo ambayo ungependa kuyafanya kwenye huu ulimwengu au maisha haya ni kupata wasaa wa kutembea na kufanya mambo tofauti tofauti. Wanasema ambaye hatembei anajua mamake ndiye mpishi bora. Lakini katika video hii utakao kwenda kuona ni matukio mbalimbali ambayo nimeshawahi kuyafanya na kuonyesha uzuri tu bali tuliokuwa nao ndani ya nchi yetu. Pata nafasi wakati mwingine, tembea, nenda mbali, zima simu, usipatikane, akili yako iweze kukaa safi na mororo. Kuna faida sana. Jambo hili linaweza likakusaidia hata ukapata idea mpya, ujue watu wengine wanafanyaje mambo. Usijifungie tu ukakaa sehemu moja ukajua hiyo sehemu ina kila kitu. Lakini kule tu kutembea, kuna kauli inasema mtembea bure si sawa na mkaa bure. Unaweza ukapata chochote. Pata nafasi, tenga muda, kama ni likizo au ni muda ambao unao, iwe weekend, siku mbili siku tatu, nenda sehemu kakae hata usipatikane naye kwa simu. Na nimejaribu kufanya hivi, nimeona wakati mwingine inaleta vizuri, na sio lazima utumie gharama kubwa. Hapana, ni gharama tu ndogo. Tembea, tafuta ndugu jamaa na rafiki, organizini, mweze mkakae sehemu, mweze kutulia. Hii video itakwenda ambavyo tumezi. Karibu sana uweze kutufuatilia. Baada ya muda mfupi video zitaanza kuonekana, uone jinsi tulivyo explore ndani ya mkoa wa Morogoro na sehemu ambazo hujawahi kufikiria kwamba tungefika. Asante kwako. Haya, hapo safari yetu ikaanza. Ilianza huko nyuma, tumepita vijiji vingi sana, lakini hapa hatimaye tuko sehemu moja anaitwa Chita. Chita ni sehemu moja ambako inabakia kama kijiji kidogo tu ili uweze kufika hapo Kihansi. Kwa hapa tuko kijiji cha Chita tukielekea sasa kuitafuta Kihansi, na ndugu yangu hapa ananionyesha jinsi mazingira yalivyo ya kijani. Angalia, kuna tambarare nzuri, kuna milima inaonekana kwa kule, wingu lilikuwa limetua hapo, mvua ilikuwa imenyesha. Angalia sasa tunashika lami, tunaelekea, tunataka kupita kufika sasa Kihansi. Na huo mlima unaamba ni mlima Udzungwa, na ambao na rafiki yangu ananionyesha hapo. Ina maana hapo ukiingia ananiambia ukitokea mkoani Iringa, angalia majengo yale ambako vyura huwa wanawahi kuangalia hapo. Ni diversion sasa ya kwenda kupandisha hapo juu hapo sisi, lakini tumeamua kupita. Angalia hali ya hewa, kuna migomba, yeah? Maisha ni mazuri, watu wanaishi wanavuta hewa safi iliyochujwa na vitu kama hivi sio mpaka uende sehemu yote. Jaribu kuendesha tu hata pikipiki kama angalia view ile ya milima ya Udzungwa, umeiona hapo, na mimi nikifurahia. Lakini sasa tumefika, tumelala Mlimba, lakini kesho yake asubuhi hapo tunaondoka. Ndugu yangu ananipeleka mto Kikoe. Mto Kikoe unamwaga maji yake mto Kilombero, ambao Kilombero Ifakara kuna daraja la Magufuli ambalo linapakana na hifadhi, zamani ilikuwa inaitwa, sasa hivi inaitwa hifadhi Nyerere. Sasa tunaenda kwenye huo mto, lakini tutalala. Kumbuka nimeshaambiwa huko hakuna nyumba za kulala, tutalala kwenye vibanda. Lakini nimeambiwa network pia sometimes inasumbua, lakini tuna simu. Kama unavyomuona maji yalikuwa yanafika mengine kiunoni, na kama unavyoona eneo mpunga umestawi. Lakini sasa hapo tumeshafika baadaye. Sasa hapo naonyeshwa kwamba mimi nivuke niende kule. Kumbuka hapo kuna au kwa sehemu moja kunaitwa mambo ya Rudewa huko Iringa na kuja kwa nguvu sana. Na hapo ndio intersection, ina maana ndio yanamulika, yanazunguka. Lakini kuna watu wanavuka. Ona, ni ajabu, angalia kuna maguu. Ila mimi niliwaambia hapo hapo mimi sivuki. Hata kama ni, lakini it was a happiest, yani ilikuwa ni mtu ambao ilikuwa ni wakati wa furaha. Lakini hapo nikaambiwa ni kidogo nishike kasia, nimeshika kama unavyoniona. Lakini it was a good experience for me.
Naona eh? Good experience to me kushika hiyo kasia na nini kuona hapo leo sehemu Malinyi ni dakika 10 tu, lakini kumbuka tumetembea kilomita karibia 200 mpaka kufika hapa. Huu mto unaitwa Kikowe, lakini tungezunguka kule, ina maana tungepita kwenye hilo jia la Magufuli, lakini hapa mpaka Malinyi. Kinachofuata unamwona huyo ndiye nahodha mwenyewe eh, amwambia mi pale mimi siwezi kuvuka pamoja na anacheka. Ah, labda mpaka nichomwe sindano ndo hapo sipiti. Naona kwa tulikuwa tukifanyia conversation, angalia maji yanavyozunguka na wanatumia ni huo mtumbwi na nahodha mwingine naona ndo anakichomoa kutoka nchi kavu ili kianze kwenda kwenye huo mto. Angalia vizuri ha? Angalia, ila mimi nilijionea tu vizuri. Angalia, unaona nanga, anatoa nanga like kama meli sasa. Na vitu sio mpaka uambiwe. Yo, sasa chuma kinaondoka. Watu hao wanavuka hawaogopi na they are just relaxing sababu wamezoea haya mazingira. Kwa hiyo hata ninavyokusimulia hii story nafikiri unaona. Unaona chombo kinaambaamba na wao wanasema kwamba ni lazima kiambae ambaye pembeni ukifuata mtumbwi. Lakini good experience ambayo nimeipata, unaambiwa wote wana kuogelea, unaona chombo kinaenda, lakini hapo maji yanazunguka vibaya no, lakini watu wanaendelea kuvuka na maisha yanaendelea. Imeshaamka na nini. Niko na furaha sasa kwa sababu niliambiwa sehemu hizi ni mbaya, unalala nyoka wanaweza wakaingia na wadudu wakali, hakuna mlango kama unavyoona kibanda hicho cha nyasi. Lakini hapo na furaha siku ya pili, siku ya kwanza hiyo wapi wapi, nikunywa supu jana ya samaki na nini, na maisha yanaendelea. Hatuogi huku, ambia hatuogi hapa maji ehe, lakini tupo tu, unaona asubuhi yake, angalia mandhari, pameshakucha sasa. Hapo ndipo nilipoamka, kuna kuku, supu ya kuku ya hapa sio mchezo, lakini kumbuka tulikaa siku 2 patikana. Kwa nini? Just for exploring, na akili yangu ilikuja vizuri. Utembee, tutembee jamani, tuweze kuona mazingira ambayo yanatuzunguka. Unaona nina furaha, nimekuwa cherished kabisa, unaona alafu bati lakini ni moja, watu walilala huko, lakini sisi tulilala sehemu nyingine. Lakini hapo tena nimekurudisha uweze kuangalia. Angalia sasa, hapo ndipo tunaingia sasa Mlimba, Mlimba, Mlimba. Kwa wale ambao mnaijua halmashauri ya Mlimba, huko ni mchele sana, na hapo mbele kuna reli, na hapo ukitoka tu hapa kidogo unaenda Dini, na kuna reli inakwenda mpaka Zambia iko hapo. Ilikuwa vizuri kuona treni labda kwa mara ya kwanza kwenye masafa haya na kuifurahia na kuona mazingira mazuri. Next clip itakayokuja itakuwa ni hiyo ya Jombo. Tutajua hapa ni wapi, ili Jombo ni wapi, inaruka just for exploration tu, hakuna kitu kingine.